Karibu tena ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu. Kuna tukio ambalo lilianza kuonyeshwa likimuonyesha dada ambaye alikamatwa kama mchawi. Sasa tupo na dada yake ambaye wanaishi pamoja. Sasa tutaka kujua mawili matatu. Je, mdogo wake ilikuwaje kwaje mpaka akaa katika hali ile ya uchawi? Dada, habari yako?
Nzuri.
Dada, umeziona taarifa za mdogo wako kwamba zinazosambaa katika kijiji hiki ambazo zinamuonyesha dada yako amekamatwa, mdogo wako amekamatwa uchawi?
Ndiyo nimeona, lakini yani bado siamini.
Kwa nini labda hauamini?
Kwa sababu yani, hebu wewe mwenyewe fikiria, mtu mnaamka naye, mnalala naye. Mi sijawahi waza hivyo. Japo mtaani tunanenewa sana, watu wanatusoa midomo yao. Kwa hiyo hivyo.
Na labda kwamba hajawahi kuonyesha viashiria vyovyote vya kwamba mchawi.
Hapana.
Kwani hapa kwenu mnaishi wangapi?
Hapa naishi na mdogo wangu, naishi na bibi, na mimi pia tunaishi watatu.
Mnaishi watatu.
Ndio.
Kwa hiyo mnalala chumba kimoja?
Mimi mdogo wangu nalala naye ndio chumba kimoja. Ila bibi ana chumba chake pia.
Bibi ana chumba chake.
Ndio.
Labda wewe hakuna hata siku moja mtu yeyote labda mtaani labda aliwahi mtuhumu mdogo wako kwamba ni mshirikina?
Unajua ni ngumu sana mtu kukwambia kwamba yule fulani mchawi na unakaa naye, ni ngumu sana kuamini.
Lakini uliwahi sikia?
Ya, fununu nishawahi sikia.
Sasa labda tukianza na tukio ambalo limetokea hivi sasa, amekamatwa huko kwamba alikuwa analoga, labda wewe kwa usiku huo wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa umelala chumbani au ilikuwaje?
Mimi nimelala naye. Nimelala naye, ya.
Kwa hiyo ulilala naye, lakini sasa kwa sababu ameonekana yupo sehemu, yani yupo kwenye ameenda huko amekamatwa kulogwa, alienda usiku. Sasa inakuwaje kwamba wewe unasema ulilala naye?
Mimi nimelala naye. Ya.
Na labda nyumbani, yani kawaida huwa mnalala saa ngapi?
Tukishapika huwa, kwa maana huwa tunafanyiana zamu kupika, ya. Jana ilikuwa zamu yake tukara, huwa ni kuanzia saa 2 yani.
Kwa hiyo mlilala jana usiku saa 2.
Ya.
Na yeye una uhakika kabisa kwamba mlienda naye kulala usiku?
Ya, tumelala naye.
Labda sasa wewe imekuwa ngumu kuamini kama mdogo wako ni mchawi. Labda bibi yako wewe anasemaje kuhusu swala hili? Kwa sababu mdogo wako yeye baada ya kuulizwa amebanwa na waandishi wa habari, tumemuuliza pia na mganga akasema yeye kwamba kweli yeye ni mchawi na yeye kapewa na bibi. Sasa yeye bibi ndio hivyo hataki kuongea na vyombo vya habari. Yeye anasemaje kuhusu tukio hili?
Kwa kweli bibi yuko hoi, yuko ndani. Yaani kalegea kwanza, hana nguvu, simuelewi kwa kweli. Kila ninavyotaka kumuuliza ananikaripia tu.
Na labda sasa kama hivyo umeona mdogo wako mchawi, labda wewe unajisikiaje yani?
Mimi najisikia vibaya, ila kikubwa tu ni nikazane kumuomba Mungu. Kila kitu kitakaa sawa.
Kwani kwenye familia yenu mpo wangapi?
Kwenye familia yetu tulikuwa watatu. Mmoja wapo mapacha, mmoja alifariki.
Alifariki akiwa ana umri mdogo au akiwa mtu mzima?
Alikuwa na miaka 5 alifariki. Ghafla tu.
Alifariki ghafla. Labda sasa kwa sasa hivi sasa labda wewe utamchukuliaje mdogo wako? Labda utamuogopa kwa sababu vile umeambiwa kitu ambacho hujawahi kifikiria wala kukidhania kama ni mchawi.
Kumuogopa hapana. Mimi na imani sana. Kwa hiyo kikubwa nitamwombea, atakuwa sawa.
Kwa hiyo sasa vile atakuwa sawa sawa. Sasa kwa sasa hivi labda yani kwamba kwa sababu bibi tumeambiwa kama bado ni mchawi na tumeambiwa hajatolewa uchawi kwa sababu yule mdogo wako pia hajatolewa uchawi. Sasa labda kwa sababu je, wewe kama mmoja wa wanafamilia utakuwa tayari kuruhusu mganga aje katika familia yenu atoe? Kwa sababu hili swala limekuwa wengi hawaliamini.
Kama wako tayari na mimi nina imani. Kama alivyosema amekamatwa, tupo tayari kuja kuvitoa hivyo vitu. Hasa sijajua kwa bibi, ila mimi nipo tayari.
Sasa utakuwa na ushawishi kama bibi akiwa kama hivyo amegoma kuongea, je, hatujui kama yupo tayari kutoa uchawi wake. Sasa unaweza labda ukajaribu kumshawishi?
Nitamshawishi kwa namna yoyote ile, nitajitahidi sana sana.
Nahisi itakuwa rahisi au itakuwa ngumu?
Itakuwa ngumu kidogo, sio sana. Yeah.
Na labda wewe uliwahi fanyiwa tukio lolote la kishirikina ambalo labda ukaamini labda huo ni ushirikina au?
Kwamba
Yaani inasema kwamba labda katika maisha yako, katika historia ya maisha yako, labda kuna tukio lolote ambalo liliwahi fanyika kwako ukahisi huo ni ushirikina?
ni ushirikina. Yeah, ninaamini kwa sababu kuna siku wakati narudi shule, nipo kwenye daradara, ghafla nilikuwa sioni, yani sioni. Yani naona giza, sioni chochote. Yeah.
Okay, sawa. Kwa hiyo sasa hivi mdogo wako ndo hivyo tunaambiwa bado yupo huko. Sasa kwa nini hamjafanya utaratibu labda hata wa kwenda kumuona? Kwa sababu mpaka saizi toka amekamatwa wewe umeshamuona?
Hapana.
Labda sasa kwa nini haujafanya utaratibu wa kwenda kumuona?
Inabidi tuwaite wajomba ya
Kwa hiyo na labda nini ambacho kilikufanya labda mkaishi, kwa sababu tunajua kwamba familia nyingi zinakuwa zinalelewa na wazazi, la familia chache ndo wanalelewa na bibi. Nini kiliwafanya nyinyi mkaishi nyinyi, yani wewe na mdogo wako mkaishi na bibi sio wazazi?
si mama yetu alifariki. Mama yetu alifariki tukiwa wadogo sana. Kwa hiyo tunaishi na bibi tangu wadogo.
Kwa hiyo wazazi walifariki.
Mama alifariki ila baba yupo tu, ana mke mwingine.
Na mke mwingine, labda mlianza kuishi na bibi mkiwa na umri gani?
Miaka 4.
Mlianza kuishi mkiwa na miaka 4. Sawa, basi tukutakieni pole labda na utaratibu mjue jinsi gani ya kusovu tatizo hili. Nasema hivi kwamba tuwatakieni pole na muendelee kulisolve hilo, mumpokee, msimfanyie kitu kibaya.
Sawa sawa.
Ndugu mpenda mfuatiliaji, huyu unayemwona mbele yako ni dada wa yule binti ambaye amekamatwa na uchawi huko katika, kama ulivyokuwa umefuatilia tukio mwanzoni. Nikukumbushe kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze kisha bonyeza alama ya kengele au una turn on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata matukio na update mbalimbali zinazotokea. Asante.